Ni CRDB Wellness Day iliyofanyika katika viwanja vya Depot Manispaa ya Songea, siku maalum kwa wafanyakazi wa benki ya CRDB kufanya zoezi la upimaji magonjwa yasiyoambukizwa ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi kama anavyoeleza meneja wa CRDB kanda ya Kusini Dennis Moleka, ambaye pia anabainisha lengo la siku hiyo.
Kuondoa au kupunguza yale magonjwa tunayosema yasiyoambukizwa, na ni kwa ajili ya kuwajenga afya wafanyakazi wake na pamoja na kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi, na tunaamini mfanyakazi akiwa na afya njema basi hata delivery yake au performance yake itakuwa ni nzuri. Katika program au activities za leo ni unapitia katika hatua mbalimbali za kupima afya. Kwa hiyo nitoe rai kwa staff wenzangu kwamba mazoezi tutakayoyafanya leo au ambayo tumeshayafanya leo yawe endelevu, na lengo la benki ni kupunguza gharama ya kuja kukutibu wakati umepata changamoto. Kwa hiyo mimi niombe staff, mnaweza mkaja na initiatives mbalimbali katika matawi yenu kuhakikisha kwamba hata kwa wiki mnafanya mara moja au mara mbili kuweka miili yenu vizuri.
Kwa upande wake mgeni rasmi mkuu wa wilaya Songea Pololeti Mgema, pamoja na kuipongeza CRDB kwa kuweka siku hii, amewataka kuhakikisha zoezi hilo linawafikia hadi wateja wa benki hiyo.
Hii peke yake haitoshi. CRDB lazima mshiriki jambo hili mkiwa na wateja wenu. Kama mteja afya yake sio nzuri, unahatarisha uwepo wa mteja huyo. Maana yake mteja huyo siku zake zinahesabika kuwa mteja katika benki yako. Kwa hiyo wakati mwingine ni waombe, wakati mtakumbuka kufanya tukio kama hili, alikeni wateja, alikeni wanafunzi, alikeni watumishi mbalimbali katika ofisi za umma ambao kwa asilimia kubwa wengi wao pia ni wateja wenu.
Katika hatua nyingine, Pololeti ameipongeza benki ya CRDB kwa kupunguza riba katika mikopo ya wakulima.
Benki mnao wajibu wa kuhakikisha kwamba mnapunguza riba za mikopo ili wananchi wote wafurahie kupata huduma katika mabenki yenu, kitu ambacho naamini CRDB mlikwisha kianza, na mimi ninazo taarifa kwamba mnatoa mikopo kwa wakulima. Ni Watanzania asilimia zaidi ya 70 wanafanya shughuli za kilimo na sasa wanapata mikopo kwa riba ya 9%. Basi nitumie nafasi hii kuwaomba wakulima wetu wadogo, wakati na wakubwa wakimbilie kwenye benki ya CRDB, kwa sababu benki ya CRDB imepunguza riba na sasa ni 9%.
Tumechukua ushauri wako. Next time tutajitahidi pamoja na uongozi wa kanda, basi tutaandaa tukio hilo tukiwa na wateja wetu, tukiwa na wadau wengine, wafanyakazi wa serikalini na wadau mbalimbali, na amini hilo linawezekana.
Na hapa baadhi ya wafanyakazi wa CRDB wanaeleza namna walivyoipokea siku hiyo.
Zoezi hili limekuwa ni zuri sana kwetu sisi kama watumishi. Kwanza tumeanza kwa kupima afya zetu, jambo ambalo la msingi sana. Kwa baada ya kupima afya, angalau kila mmoja amejitambua ni wapi ambapo sasa anakosea katika system ya maisha.
Beda Mwenda ni meneja biashara wa tawi la Songea. Mwajiri siku zote huwa anapenda walau watu wake wawe na afya, kwa msingi wa kwamba inasaidia kuongeza ufanisi kwenye kazi, lakini pia productivity inaongezeka sana. Kwa ni vema katika msingi huo mwajiri basi ameona ni vema walau atulete kwenye tukio kama hili la leo, walau pia kujua afya zetu, lakini pia tufanye mazoezi kidogo kwa walau katika mkusanyiko wa pamoja.
Naitwa Rebecca Chengula, niko CRDB Songea, tawi ambalo ni kubwa hapa mkoani. Siku ya Wellness Day CRDB tumeifurahia na tungependelea tuwe tunafanya mara kwa mara kwa sababu inatujengea Afya, tunafanya mazoezi, tunapima afya, at least tunakuwa bora zaidi, tunachangamka na akili pia zinaamka, kwa ufanisi wa kazi pia unaongezeka. Kwa tunashukuru sana na tunafurahi, tunatamani hii event iwe inatokea hata mara mbili kwa mwaka au kila mwaka tuwe tunafanya hivi.
Hii ni Toka Zamani TV, jina langu ni Shekhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.